Na sisi kama Mama Ongea na Mwanao tukapata dhamana. Dhamana mojawapo tulioipata ni dhamana ya kuhakikisha watoto wanapata viatu. Watoto hawa wanaopata viatu sio wapiga kura. Hawapigi kura hawa watoto. Lakini kwa kuwa mama mlezi, maana unaweza kusema Samia sasa ameanza kampeni, anamtuma Nyerere, anavesha viatu. Hawa watoto maskini ya Mungu ni malaika. Kipata nguvu za Mungu, kumbuka na wale wasiojiweza. Samia akaenda site kukumbuka na wale ambao wanahitaji huduma yake. Na kwa kuwa tumesema mama ni mlezi, tukakubaliana mlezi anagusa kila kona, na ndio Samia anachotutendea haki, sie amegusa kila kona. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumebakisha mikoa almost 13. Tunaahidi, juzi sikwenda, lakini kuna kijiji kimoja kule Musoma, walimu wananipigia pigia simu, Nyerere bwana, huku Musoma vijijini 1 2 3 4 5, tukapeleka viatu pea 300. Na baadaye wakaniambia bwana havitoshi, nikawapa 100. Pale Bagamoyo pale nimepeleka viatu pea 200 kwa Okashi kwa wilaya. Maana yake nini? Nchi inajengwa na wananchi wenyewe, na wananchi wenyewe ni sisi. Mimi na wewe ndo tutalijenga taifa hili. Mimi na wewe ndo tutataka taifa letu liwe kama Ulaya, kama tukikubaliana kuwa wazalendo, ulipaji wa kodi. Lakini tumeenda mbali zaidi. Jana nilikuwa naangalia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wana kampeni ya kumtoa mama ndoo kichwani. Unakuta mwanamke kabeba mtoto, mwanamke kabeba mtoto juu ana ndoo ya maji. Mwanamke huyu huyu tena inawezekana ana mimba, anabeba mizigo mingapi? Mitatu kwa wakati mmoja. Nani kama mama?
Hakuna.
Mheshimiwa Rais kamtoa mama yule ndoo kichwani, mama abebe mizigo mingine, lakini tena sio kuni, sio maji kichwani. Ni jambo bora na jambo la kujivunia katika taifa letu. Lakini tukaenda mbali. Ndugu zangu hapa chama cha walemavu, miaka miwili nyuma tulifanya nao kongamano. Na mwezi huu ambao Mwenyezi Mungu anatubariki, tumetoka kwa Kwaresma tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutafanya tamasha kubwa la kihistory la walemavu wa nchi hii na kuwapatia mahitaji ambayo mnayahitaji. Tamasha hili sisi kama taasisi tunawaahidi tutaendelea kuwashika mkono. Nyinyi ni wapiga kura wa nchi hii, nyinyi ni binadamu, nyinyi ni wadau, lakini nyinyi wapo walemavu wako Chadema, wako walemavu wako NCCR, wako walemavu wako CCM, lakini wote tunajenga nyumba hii moja. Kwa hiyo niwaambieni tu mjipange, anzeni kamati ndogo ndogo za kuhakikisha na mnachukua na watu huko, akina mama Natasha, akina mama Jaidi, mnakaa. Mkishakaa tuandae hili jambo kubwa la dua kwa ajili hata ndugu zetu walemavu wengine waliotangulia mbele ya haki na wasanii wetu. Sisi tumepotelewa na wasanii miaka mitatu ya mama, tulikuwa na wadau wengi wa sanaa, tulikuwa na wasanii wetu, lakini wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tutaianza hilo zoezi asubuhi, soma dua kuwakumbuka marehemu wote, mahaji waliotangulia, mapadri waliotangulia na Watanzania waliotangulia mbele ya haki.
Kula pamoja, na kama kuna mahitaji pale, mafuta, baiskeli, makundi hayo. Na bahati nzuri niliongea na waziri wa afya, akaniambia yuko tayari Ummy tusaidia, na wizara iko tayari. Hiyo ndiyo Tanzania tunayo.
Tatu.
Mwisho nilisema mama huyu amezaa watoto milioni 60. Katika watoto milioni 60 yapo majinga, yapo mapuuzi, na wapo wenye kumpenda mama kwa dhati. Wakimuona mama yao analia na wao wanalia. Na wapo wengine oya oya tu, ili mradi walizaliwa na nani?
Na mama.
Na mama huyu. Na wapo wengine wanataka kuchukua NSSF tu ya mama. Wakimuona mama katulia, mama tuko pamoja, lakini akiangalia wana mwewe, tuko pamoja, tuko pamoja. Sisi hatuwezi kukubali katika watoto milioni 60 sisi tuliokuwepo hapa hatuwezi kukubali mama adhalilike. Haiwezekani katika watoto milioni 60 atokee mtoto mmoja amtukane mama. Mara ya kwanza alitoka mtoto huyu akasema mama atahama hii nyumba tena kwa kanda mbili. Kaka zetu wakamchukua wakamfunza adabu kidogo. Juzi amesahau, anatoka tena anasema kwenye Twitter, kwenye mitandao, anasema mama yetu ni mama mama ambaye tunakula kwake, tukiumwa tunatibiwa, tukilia tunanyamazishwa, tukitaka ajira tunapewa, tukitaka mama huyu. Anatoka anasema huyu mama sio mama yetu, ni mama wa vikoba. Na zaidi anamtukana akiamini amezaliwa peke yake kwenye familia ya watoto milioni 60. Niwaambieni, chezea ndevu, usimchezee mama. Chezea sharubu, usimchezee mama. Juzi tumetoka kuadhimisha siku ya mama duniani. Kila kona ilimsifia mama na ilimsifia mwanamke. Lakini kikubwa zaidi,